Kama pia mmetembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii huko mshaiona promo. Leo anaongelea vidonda vya tumbo.
Na tiba anatoa kabisa.
Naam. Na alizungumza juma lililopita
Hapa hapa.
Yeah.
Yes.
kwa msikilizaji ambaye alipata nafasi ya kusikiliza Mamamia, Dr. Mwaka alisema kwamba Jumatatu ya leo atazungumzia kuhusiana na vidonda vya tumbo, na imekuwa tatizo kubwa sana linawasumbua watu wengi, na pia akatoa ahadi kwamba akija ataelekeza dawa.
Yeah.
Mm.
Yaani yeye wala hajataka kusema kwamba oh, nitakuelekeza sijui uje ofisini kwangu ununue.
Ah ah.
Anakwambia nakuelekeza dawa, unatengeneza mwenyewe koko, unaitumia na unapona.
Jitibu.
Na huo ndo uzalendo jamani.
Sijui unanielewa vizuri.
Kwa hiyo tukirudi tunakuja.
Tayari Dr. Mwaka hapo anaonyesha kwamba ni romantic.
Yeah. Jamani, jamani.
Mbona romantic
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Yaani utusaidie swala la vidonda vya tumbo.
Ehe.
Karibu.
Nashukuru. Vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Kila mmoja anavijua kwa tafsiri yake. Lakini vidonda vya tumbo vina myth nyingi. Nikisema myth maana yake ni imani ambazo sio za ukweli pia nyingi kwenye vidonda vya tumbo. Lakini pia vidonda vya tumbo vina dawa nzuri sana. Kwa hiyo nitagusa kwenye kujua vidonda vya tumbo ni nini,
Sawa sawa.
sababu zake ni nini, dalili zake ni zipi, dawa zake ni zipi, lakini myth au imani potofu juu ya vidonda vya tumbo ni zipi. Kwanza tuanze na vidonda vya tumbo vyenyewe. Vidonda vya tumbo ni nini? Vidonda vya tumbo ni majeraha yanayotokea kwenye utumbo mdogo juu, panapoanzia utumbo mdogo au duodenum, au vina majeraha yanayokalia ndani ya tumbo kwenye ukuta wa tumbo kwa ndani, yanaitwa kitaalam peptic ulcers. Haya madonda yanaweza kusababishwa na vitu mbalimbali, lakini vitu vikubwa zaidi huwa ni vitu viwili. Cha kwanza ni bakteria. Kuna bakteria ambao wanaitwa Helicobacter pylori au H. pylori. Hawa bakteria inaaminiwa wanaweza kuambukizwa kutoka mtu hadi mtu, lakini inaaminiwa unaweza ukavipata kupitia kwenye vyakula mbalimbali.
Mhm.
Sasa kwa sababu haijathibitika 100% hii namna ya kuambukiza, wataalamu wanasema inaaminika. Kwa hiyo bado ule uthibitisho wa moja kwa moja nijikinge na kitu gani nisipate vidonda vya tumbo, hiyo bado haijafahamika kisayansi mpaka leo.
Mpaka leo.
Mm.
Ila baadhi ya visababishi unaweza kujiepusha navyo. Mfano, tumesema hawa wanasababishwa na bakteria wanaitwa ya Helicobacter pylori, lakini pia inasababishwa na matumizi ya dawa zinazoitwa non-steroid anti tuachane masuala ya Vingereza, huwa sipendi sana kuwachanganya watu.
Mm. Ndiyo.
Kuna hizi dawa za maumivu hizi.
Naam.
Kwa maumivu ya kichwa, maumivu ya
Kuna
kama
tumbo.
meza.
Kuna hizi kina
Panadol.
Okay.
ibuprofen hizi na nyinginezo.
Mm.
Hizi sijui ni kwenye kundi gani. Tunapenda sana kuzitumia, labda niseme hivyo.
Naam, naam.
Sana.
Kichwa kidogo dawa ya maumivu, tumbo kidogo dawa ya maumivu,
Tunapiga dawa.
Yeah. Hata wakati mwingine ukishikwa na tumbo la bridi, hata tumbo la bridi
tumbo kidogo dawa za
Tumbo la
pia,
maumivu.
hedhi.
tumbo la hedhi ya.
Hizi wataalamu wanasema zinasababisha sana vidonda vya tumbo. Kwa maana yake ni kwamba tujiepushe kutumia hizi dawa za maumivu kiholela, lakini pia tujiepushe kutumia dawa za maumivu bila kushauriwa na madaktari.
Yeah.
Lakini pia tujitahidi kupunguza matumizi ya hizi dawa kama hakuna ulazima.
Mm.
Nasema kama hakuna ulazima kwa nini? Mfano, kuna wakati umekaa muda mrefu bila kunywa maji, unaumwa na kichwa.
Mm.
Wakati mwingine ukinywa maji tu kile kichwa kitapoa.
Yeah.
Lakini kwa sababu umejizoeza madawa dawa, unameza dawa za maumivu, halafu unashushia na maji.
Mm.
Unadhani zile dawa ndio zimekutuliza, kumbe ni yale maji yamekutuliza.
Kumbe ile maji.
Kumbe ungekunywa maji tu ungeweza kuwa vizuri.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wakati hatujui jinsi gani ya kujiepusha kupata hawa bakteria ambao wanaitwa Helicobacter pylori, tujitahidi basi kujiepusha na matumizi ya hizi dawa za maumivu pasipokuwa
Naam.
Mm.
na ulazima, kwa sababu ni chanzo kikubwa cha kuleta vidonda vya tumbo. Cha kwanza. Pili, kwa sababu kumekuwa sasa kuna upotovu. Kuna baadhi ya vitu tunaamini vinasababisha vidonda vya tumbo, lakini havisababishi vidonda vya tumbo. Tusipovisema itakuwa hatujatenda haki.
Sawa.
Kuna watu wanaamini kwamba kula vyakula vyenye asidi inasababisha vidonda vya tumbo.
Ndio.
Kuna watu wanaamini kwamba ukiwa na stress inasababisha vidonda vya tumbo.
Ndio.
Ukweli halisi uko hivi: stress Hazisababishi vidonda vya tumbo, ila stress zinaweza kusababisha mtu mwenye vidonda vya tumbo dalili zikawa mbaya zaidi. Hapa sijui kama nimeeleweka vizuri.
Tukuitikia. Okay.
Maana wewe punguza msongo wa mawazo utapata vidonda vya tumbo.
Ni kweli, ni kweli.
Hapana, hapana, hapana. Msongo wa mawazo unaweza kufanya mtu mwenye vidonda vya tumbo tayari hali ikawa mbaya zaidi.
Oh, hali ikawa mbaya. Ah.
Lakini hali kadhalika vyakula vyenye viungo vingi, spicy foods, pilipili, unaambiwa pilipili ukila inaleta vidonda vya tumbo. Pilipili ukila inaweza kuwesen ile kuongeza hali kuwa mbaya kwa mtu mwenye
Naam.
Mwenye vidonda vya tumbo.
vidonda vya tumbo. Vyakula vyenye asidi nyingi vinaweza kufanya hali ikawa mbaya zaidi kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo.
Okay.
Ni kinyume na vile ambavyo tumeaminishwa kwamba ukila hiki na hiki utapata vidonda vya tumbo.
Oh. Sawa sawa.
Bado haijathibitika kwamba ukila nini utapata vidonda vya tumbo.
Sawa sawa. Njaa je, ukishinda na njaa?
Ukishinda na njaa inafanya mtu mwenye vidonda vya tumbo hali iwe mbaya zaidi.
Sio kwamba njaa inasababisha
Sio kwamba eti
So kwamba njaa
vidonda vya tumbo.
njaa inasababisha vidonda vya tumbo.
inasababisha. Okay.
Sijui kama naeleweka vizuri.
So anasema sijui ukishinda njaa
Ndio.
Ehe.
nini zile hormones sijui vini, kuna vitu
Acid za tumboni. Yes, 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 gastric juices.
Asidi za mwili.
vinatema, kuna
Si ndio asidi hiyo wanasema.
Ndio vinatoa sumu.
Iko hivi.
kwa hiyo vinaenda kula utumbo.
Iko hivi. Iko hivi.
Madokta tunao kwa mtaani.
We.
Moja ya sababu ambazo si sababu maarufu sana, ukiangalia kwenye vitabu vingi vya sayansi, unapoangalia afya ya tumbo, afya ya utumbo, zipo si maarufu sana, ni pamoja na kutobalance kwa hizi tunaziita gastric juices. Ndani ya tumbo kuna juisi aina kama tatu huwa zinatengenezwa, au acid kama aina tatu zinatengenezwa kwa ajili ya kusaidia msagiko wa chakula au mmeng'enyo wa chakula.
Mmeng'enyo wa chakula, ehe.
Unapokuwa unakula, nyongo huwa inatema moja ya juisi ambazo zinaenda kwa ajili ya kwenda kusaidia mmeng'enyo wa chakula.
Mmeng'enyeko wa chakula.
Tumbo lenyewe huwa linatema, lakini pancreas huwa inatema.
Okay.
Kwa hiyo kuna juisi nyingi zinamwagwa tumboni kwa ajili ya kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo watu baadhi, wataalamu wanasema zile juisi kama hazikubalance vizuri zinaweza kufanya zikaunguza ule utumbo. Lakini narejea tena, hizi ni sababu ambazo si maarufu sana. Wataalamu wengi hawazizungumzi hizi, wataalamu wengi wanapingana na hizi.
Okay.
Kwa hiyo tunabakia pale pale, bakteria ambaye anaitwa H. pylori au Helicobacter pylori ndio chanzo namba 1 cha vidonda vya tumbo.
Ambaye na huyu anasababishwa na kumeza dawa za kutuliza maumivu kiholela.
Hapana, huyu njia ya kumpata huyu haijathibitishwa moja kwa moja.
Hiyo ni
Wengine wanasema anaweza akaambukizwa kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine, labda mate.
Ah. Eh?
Ehe, wengine wanasema hapana, anapatikana kwenye vyakula fulani, lakini haijatolewa ule ufafanuzi wa moja kwa moja.
Okay, good.
Yaani hata madaktari bado wanahaha kutafuta ule sababu ya moja kwa moja huyu bakteria anafikaje.
Sawa sawa.
Sijui naeleweka vizuri.
Yeah, tumekuelewa.
Okay. Bahati mbaya bakteria huyu ana ngozi ngumu sana. Ni katika bakteria wagumu sana kufa. Bakteria anayeweza kusurvive ndani ya tumbo ambao kuna juisi na asidi kali sana ni bakteria mgumu sana kufa.
So wa mchezo huyu.
Sio wa mchezo. Kwa hata dawa za kumuua ni very tricky. Ndio maana hata watu ambao wanasema wanatibu vidonda vya tumbo wakati mwingine huwa wanaonekana waongo, kwa sababu unatibu vipi vidonda vya tumbo? Kwa sababu kama ni wale vile vimesababishwa na bakteria, je, una dawa ya kumuua huyu bakteria au unaponya majeraha tu?
Sawa sawa.
Maana ukiponya majeraha bakteria hajafa, atachimbua mengine.
Ina maana ata
Sijui kama naeleweka vizuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini pia hiyo dawa yako kama kweli ni kali kiasi cha kuweza kumuua huyu bakteria, inawezaje kuponya majeraha?
Okay.
Ina maana itakuwa inamuua bakteria ila inafanya majeraha yazidi kuwa mabaya zaidi.
Du.
Ndio maana nikasema kuna imani nyingi, hadi kuna baadhi ya madaktari wanasema havitibiki vidonda vya tumbo. Lakini trick ni kwamba anayesababisha vidonda vya tumbo ni mgumu sana, alafu vidonda vya tumbo vyenyewe ni majeraha laini sana. Kwa hiyo kutuma dawa laini laini itaponya yale majeraha, lakini haiwezi kumuua bakteria.
Du.
Ukituma dawa kali sana ya kumuua bakteria, yale majeraha pia itaacha katika hali mbaya sana.
Yataathirika zaidi.
Sawa sawa.
Sasa Dokta Mwaka, vinapona viponi, mbona tuchanganya?
Ndio maana nilisema tafundisha dawa mwishoni, ambayo hizi dawa zina combination.
Okay.
Kwanza zinaenda kuponya yale majeraha, wakati huo zina weaken huyu bakteria, halafu zinamdhoofisha huyu bakteria, halafu ndo zinaanza kumshambulia huyu bakteria mpaka bakteria anakufa pole pole, anakuisha kabisa.
Ah. Zinamdhoofisha.
Baada ya hapo unaanza tena kurekebisha majeraha pale palipo kwa hapajakaa sawa sawa.
We.
Kwa hiyo inakuwa ni triple, inafanya kazi mara tatu. Inarekebisha majeraha, halafu inaanza kushambulia bakteria, halafu bakteria akishaisha inakuja tena kurekebisha majeraha tena. Process ambayo watu wengi huwa hawaiwezi. Akitumia dawa kidogo akipata nafuu ya wiki moja anajua tayari kumbe yule bakteria amekuwa tu dhaifu.
Nishapona.
Au akitumia dawa ya wiki moja anasema tayari, kumbe ile majeraha yameanza kukauka, bakteria akajikunja, anasubiri aanze kushambulia tena.
Sasa akiibuka hapo kashajua ndo
Kazi inakuwa mbaya. Na ubaya wa huyu bakteria ni kwamba madhara yake anayoweza kuyafanya kwenye utumbo ni makubwa sana.
Tutarudi Dr. Mwaka, tukushikilie hapo hapo. Ugonjwa cha karamu kweli kweli. Maana nauita ugonjwa cha karamu. Unawatesa wengi kweli kweli. Na tulikuwa tuna mapicha picha yetu tunajua.
Hatari. Hapa tu napokea message za madokta wa mtaani huko balaa.
Usiniambie. Hebu wawili wanasemaje?
Ai.
Madokta wa mtaa.
Madokta wa mtaani tuwasikie. Maana wengine wanasikia njaa, stress, sijui nini, vyote vinasababisha vidonda.
Hasa maana wao wenyewe wanasema kwamba wameenda huko wameambiwa hivyo hivyo kwamba yeye yani kwamba yeye amepata vidonda vya tumbo, wewe utakopo uzingatii kula kwa wakati ndio maana upata vidonda vya tumbo.
Ndio. Ndio, kula kwa wakati
Ehe,
Au unakula sana pilipili.
kabisa.
Zile mbegu ndo mbaya zaidi.
Hapa wengi naona wanasema kwamba hiyo kutokula kwa wakati, hiyo kushinda njaa muda mrefu ndio wameambiwa sababu ya wao kupata vidonda vya tumbo.
Kumbe wala mwenzangu.
Lakini kuna huyu mwingine akaeleza kuhusiana na hiyo
Sawa.
Gas.
gastric juice. Anasema inashuka wakati kama utumbo ukiwa hauna kitu, unachoma utumbo ndio inapelekea kupata vidonda vya tumbo.
Angalau huyu kidogo yani anaelekea elekea kwenye kile Dr. Mwaka amefafanua.
Nachokizungumza
Lakini pia kuna mwingine amezungumzia kuhusiana na hilo swala la kutumia dawa za maumivu, kwamba yani imekuwa ni oh, yani kuna mtu yani ndani kwake hazikosekani.
Ndio. Kama nawaona mashoga zangu mie. Unakumbuka nilikwambia jana nilipata maumivu ya kichwa na homa kali.
Naam, naam, naam.
Lakini sikumeza kidonge wala siku nini.
Ndio.
Nilijipa muda kidogo kulala na kupumzika. Dr. Mwaka, tuendelee tafadhali.
Naam.
Mi na shauku ya hizi imani potofu hivi uzozitaja hapa.
Yes.
Yeah. Na shauku pia ya kuzifahamu.
Imani potofu ziko nyingi, lakini kama hizo ambazo ameshazitaja hapa Yusta kuhusu dawa, lakini hasa zaidi hiyo sijui kukaa na njaa, ni imani nyingi ambazo kiukweli si sahihi sana, hazina uhusiano wa moja kwa moja na sababu au chanzo kikuu cha kuwepo na vidonda vya tumbo, ila hizi zinakuwa ni sababu za kufanya dalili ziwe mbaya zaidi za vidonda vya tumbo.
Ndio. Yeah. Good. Sawa.
Na niliweke tu vizuri, unaweza ukawa na vidonda vya tumbo na usiwe na dalili yoyote. Unaweza kuwa na vidonda vya tumbo na usiwe na dalili yoyote mbaya. Watu wengi tu wana vidonda vya tumbo lakini hawana dalili mbaya sana ile ya kuzidiwa, na dalili nitakuja kuzieleza hapa muda ukiruhusu.
Ndio.
Imani potofu mojawapo, tukiacha hizo ambazo tumeshazungumza hapo sasa hivi, kuna watu wanaamini pilipili ni mbaya sana kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo.
Ehe.
Lakini ni pilipili gani? Kwa sababu kuna pilipili ambayo inaitwa cayenne pepper, ni pilipili ndefu nyekundu.
nyekundu zile.
Zile kwanza ni sehemu mojawapo ni dawa ya vidonda vya tumbo, japo huko mtaani tunaambiwa pilipili usiguse kabisa. Na kuna baadhi ya hospitali ukienda India, ukisema mimi nina vidonda vya tumbo sili pilipili, ambayo tulia wewe, unapigwa
Ndio.
Unajua nini wewe?
pilipili mpaka vidonda vya tumbo vinapona, kwa sababu wengi wanakuwa wanatumia hiyo cayenne ambayo ni dawa ya pilipili ya vidonda. Na kuna baadhi ya makampuni wanatengeneza vidonge kabisa. Hata leo sasa hivi ukisema mtu mwenye simu yake hapo agugo tu aandike cayenne pepper, ataona hizo pilipili, au aandike cayenne pepper capsules, ataona vidonge vya hizo pilipili, halafu angalie matumizi yake.
Yeah. Yeah.
Mojawapo ni pamoja na kutibu vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Okay.
Lakini imani nyingine ambayo ni mbaya zaidi ni imani ya kwamba maziwa yanatibu vidonda vya tumbo.
Hey, ulijuaje Dr. Mwaka?
Watu wengi wameshaaminishwa hivyo, maziwa yanatibu vidonda vya tumbo.
Yeah. Au kwa sababu mtu akitaka kujiua akinywa nani vidonge akapewa maziwa anapona, basi unajua na vidonda vya tumbo hivyo hivyo.
Hapana.
Mnapona.
Ukiwa na michubuko ndani ya tumbo, kinachokutesa zaidi huwa ni zile acid ndani ya tumbo. Yaani kama vile unachukua chumvi unatia kwenye kidonda, au uchukue pilipili au na ndimu
Yeah. Ndimu.
Utie kwenye kidonda.
ukamulie kwenye kidonda, ndio yale maumivu ya ndani ya tumbo.
Yeah.
Sasa kinachotokea ni kwamba unapokunywa maziwa, maziwa yana asili kama ya chokaa, ni kama vile yanakava lile jeraha. Yaani kama vile una kidonda sasa,
Okay.
Yeah.
uchukue chokaa ukave pale, alafu umiminie ndimu, hautasikia maumivu hadi ile chokaa itakapoondoka.
Yeah.
Kwa hiyo maziwa huwa yana act kama vile chokaa kwenye majeraha ndani ya tumbo.
Ah.
Kwa hiyo unapata nafuu ya muda mfupi.
Ka relief tu muda.
Oh.
Lakini kitu ambacho watu hawajui ni kwamba yale maziwa huwa yana stimulate uzalishwaji wa asidi nyingi zaidi ndani ya tumbo.
Asante. Kwa hiyo unajua zaidi.
Unajiumiza zaidi kwa sababu ile chokaa pale ikiondoka, ile asidi kwa sababu imeshakuwa nyingi, dalili zinakuwa mbaya zaidi na maumivu yanakuwa mabaya zaidi.
Du.
Kwa hiyo maziwa ni kama vile relief ya muda mfupi.
Ndio.
Watu wanageuza ndo maisha yao kwamba maziwa yanatibu vidonda vya tumbo.
Okay.
Kumbe akitumia maziwa anapata relief ya muda mfupi, baadaye vidonda vinaongezeka, nafuu kidogo, akija kushangaa utumbo umetoboka.
Mambo yanarudi pale pale. Ni Bwana.
Kwa Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba nachotaka niwaambie Watanzania, tuepuke na relifu za muda mfupi, tutafute matibabu sahihi.
Sasa twende kwenye matibabu sahihi.
Tutaenda huko. Kwanza twende kwenye dalili kwanza.
Nina kiherehere.
Twende kwenye dalili. Mtu akiona dalili zipi ajue kwamba huenda tayari ana vidonda vya tumbo.
Sawa.
Mojawapo kwanza ni ile hali ya kiungulia, heartburn, kiungulia. Hapa kwenye chembe ya moyo hapa wanapaita juu ya kifua, panakuwa panaungua hivi, panawaka moto hivi. Hiyo ni moja ya dalili ya vidonda vya tumbo. Kuwa na asidi nyingi, kuwa na gesi sana, kusumbuliwa na gesi na yenyewe pia ni dalili ya vidonda vya tumbo. Tumbo kujaa ni dalili ya vidonda vya tumbo.
Ndio.
Muda mwingi kujisikia umeshiba wakati una njaa ni dalili ya vidonda vya tumbo.
Eh?
Lakini sasa kuumwa na tumbo ukiwa na njaa ni dalili ya vidonda vya tumbo, na kuumwa na tumbo ukiwa umeshiba ni dalili ya vidonda vya tumbo. Yaani mtu mwenye vidonda vya tumbo akiwa hajala anaumwa, akishiba sana anaumwa.
Anaumwa.
Yaani ili awe na nafuu ale katikati hivi.
Okay.
Akizidisha kidogo anaumwa, akipunguza kidogo anaumwa. Ukijiona tupo kwenye kundi kama hilo, elewa hizo ni dalili za vidonda vya tumbo. Lakini dalili zikienda kuwa mbaya zaidi huwa inakuwa vibaya zaidi, sababu inafikia hatua unakuwa unaharisha na kutapika, na hasa kutapika. Na wakati mwingine huwa unatapika paka damu.
Du.
Hiyo ni dalili kwamba vidonda sasa vimefikia hatua mbaya zaidi.
Mbaya.
Kwa ukiona unatapika damu au ukila unaumwa tumbo unatapika na unapata nafuu kidogo, hizo ni dalili za vidonda vya tumbo. Kuchoka sana ni dalili za vidonda vya tumbo. Wanaume kupungukiwa uwezo wao wakati mwingine vidonda vya tumbo vinasababisha. Ili watu ili hawalijui walijue. Yaani ukisumbuliwa sana na vidonda vya tumbo inachangia kupunguza uwezo wako kama baba. Kwa hiyo nayo ni moja dalili za vidonda vya tumbo. Hapa nimwambia mwanaume hivi, kama ulishasikia sikia vidalili vingine vidonda vya tumbo, halafu na haya mambo pia yenyewe yamekwenda vingine, wewe jumlisha tu moja na moja, jua tayari mbili hizo, kawaone madaktari, usitafute mchawi tena hapo.
Du. Ndio.
Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo watu wanazipata kila siku, lakini wengine hawajui maskini. Ukiziona dalili unazo, nenda kaone madaktari. Bahati nzuri tukizungumzia hospitalini, zipo wanaziita Helicobacter kit, ni dawa maalum kwa ajili ya kumuua ile bakteria. Halafu baadaye unapewa dawa zingine kwa ajili ya kutibu majeraha. Process yake ni ndefu, unaweza kwambia miezi miwili, dozi nyingine miezi mitatu, miezi minne. Watu hawataki, wanataka shortcut. Niwaambie ukweli hivi, hakuna shortcut kwenye vidonda vya tumbo. Hata ukija kwangu dawa zipo. Tunapoza majeraha, tunaua bakteria, tunaponya majeraha moja kwa moja, lakini huwezi kutumia dozi chini ya mwezi mmoja. Hakuna, usidanganye mtu. Vidonda vya tumbo very tricky.
Mimi niulize swali.
Naam.
Vinaponyeka kabisa ni kwenye hatua gani? Yaani vina hatua?
Na mimi natamani, mimi pia hapo kwenye hilo pia natamani kujua, yani mpaka inafika ile wakati mtu sio anafanyia operation, sio anamtoa ule utumbo, sio umelika. Yani pale huwa inakuwaje?
Jeraha linapokuwa mahala ambako limeshindwa kupona na linaendelea kukua, linaweza kufanya likawa kubwa zaidi ya hali ya kawaida. Kwa hiyo wataalamu huwa wanafanya kitu kimoja, pale ambapo jeraha limekalia, wanakata kipande cha utumbo eneo lile, halafu wanaushona, wanauunga ili kuepusha lile jeraha lisiwe kubwa zaidi, lisiendelee kuenea.
Ndio.
Na hasa hiyo inafanyika kwenye utumbo, sehemu ambayo ni utumbo mdogo mwanzoni, sehemu inaitwa kwenye duodenum. Pale ndio vidonda vikidevelop pale, sababu ni padogo sana, ina maana ni rahisi kudevelop na kwingine na kuungana na sehemu nyingine, utumbo ukaziba, kwa wanakata. Ila kwenye tumbo,
Sasa wakikata bakteria yule yuko kwengine inakuwaje? Si nitakuja kuumwa tena mimi?
ndio maana nikasema trick ilivyo, lazima upewe dawa za kumuua huyu bakteria kwanza.
Kwa sababu hata operation
Haisaidii.
Haisaidii.
Au watafanya operation alafu wakupe na dawa za kuua huyu bakteria. Na hapo ndio kuna shida, ndio maana wanadai vidonda vya tumbo haviponi.
Sawa sawa.
No, sio haviponi.
Maana mtu anafanya operation na bado anaumwa.
Shida yake iko hivyo kwamba lazima uponye majeraha na umuue bakteria aliyesababisha majeraha. Na dawa zake lazima ziwe za aina mbili tofauti. Haziwezi kuwa za upole upole kwa sababu bakteria ni mgumu sana. Haziwezi kuwa za ukali kwa sababu majeraha yatazidi kuongezeka.
Ndio.
Ndio maana nikasema it is very tricky kutibu vidonda.
Tricky.
So kila mtu anasema anatibu vidonda vya tumbo, basi kweli anatibu.
Anatibu kweli.
No, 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 haiko hivyo. Vidonda vya tumbo ni katika magonjwa ambayo very tricky kuyatibu. Very tricky kuyatibu.
Good.
Yaani kama vile unataka uue mbu halafu ametua kwa kitoto kichanga ambacho ndio kimezaliwa jana.
Hapo unatumia rungu.
Mwenzangu. Mpiga.
Unafanyaje? Kumpiga kibao
Upige kibao we.
Au rungu.
huwezi, kumbembeleza huwezi.
Lungu mbali, utampiga kibao. We mtoto mpige kibao.
Huwezi kupiga kibao.
We uwezi.
Umeona? Na ukifanya tu hivi ina maana yule mbu ataruka hata kufa. Kwa ndio namna ya kutibu vidonda vya tumbo.
Ndio.
Aise.
Sasa bahati nzuri dawa zake zipo nyingi.
Shughuli.
Kwanza, kwa kubadilisha mtindo wa maisha peke yake unaweza kupunguza sehemu kubwa sana ya madhara ya vidonda vya tumbo.
Ni dawa tosha. Good.
Vinaweza vikawepo na visikuletee shida.
Natakiwa niishije sasa?
Ndio yale aliyosema huyu, kutokula mlo sahihi. Kile sio chanzo kitaleta vidonda vya tumbo, ila ukiwa hauli mlo sahihi na vidonda vya tumbo tayari unavyo, hali itakuwa mbaya zaidi. Ukila mlo sahihi wakati una vidonda vya tumbo, hali itakuwa shwari.
Okay.
Kwa cha kwanza ni kula mlo sahihi.
Ndio, cha pili.
Cha pili ni kutumia baadhi ya vitu ambavyo sasa vinaaminika kuwa ni dawa. Mojawapo, kuna dawa, kuna mbegu zinaitwa uwatu. Kuna mtu anajua uwatu hapa?
Mi najua lakini unga wake ule.
Ni nini?
Sijawahi kuona mbegu.
Ni mbegu.
Kuna
Mbegu za mti gani?
Uwatu.
watu.
Unaitwa uwatu.
Watu.
Kiingereza unaitwa
Watu ni
Si inakuwa ina harufu fulani hivi.
fenugreek. Kiarabu wanaita alhalba.
napata wapi wete Zanzibar?
Ukienda Kariakoo unapata uwatu. Nenda maduka ya dawa pale za Kiarabu, naombeni uwatu, watakupa, naombeni hulba watakupa, naombeni fenugreek watakupa. Majina yote matatu kwa lugha tatu:
Kakutajia kwa lugha tatu.
Hurba.
hulba, fenugreek au uwatu.
Watu.
Watu.
Ni mbegu tu.
Asa we kamata hilo watu.
Ukisaga ukawa unalamba ule unga wake. Lakini ieleweke, sio siku tatu. Yaani hapa ndo tunaposhindana na Watanzania.
Mtu anataka wiki tu aoni, dawa haijaisha anaitupa.
Anataka wiki moja. Lazima utumie kwa muda mrefu, kuanzia miezi 3 mpaka 6. Unakuwa tunatia kwenye maji ya moto unakunywa, unatia kwenye maji ya moto unakunywa, unatia kwenye maji ya moto unakunywa.
Okay. Vitapotea kabisa.
Huu watu una sifa ya kumdhoofisha huyu bakteria, japokuwa watu wenyewe ni soft, ni laini, hauharibu vile vidonda vya tumbo. Yaani una repair majeraha, lakini unamdhoofisha huyu bakteria pole pole, anakereka, hawezi kusurvive, hawezi kuendelea kuzaliana, hawezi kuendelea kuishi.
Okay.
Hatimaye kwa kumkera muda mrefu wanaisha.
Okay.
Lakini kitu kingine ambacho kinasaidia tena sana kwenye vidonda vya tumbo ni pamoja na asali, lakini asali mbichi.
Okay.
Hapa ningependa watu waelewe, asali ina kitu kinaitwa antioxidants.
Jamani tuna dakika moja tu Dr. Mwaka.
Imebakia moja, asali mbichi.
Mbichi.
Lakini kitu kingine, mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ni dawa, inaripea majeraha, ni dawa nyingine ya vidonda vya tumbo.
Mafuta nazi nafanyaje?
Tena kwa wale ambao walikuwa mafuta ya nazi haya haya
Mafuta nazi haya
Na kunywa.
unakunywa, yawe virgin, yawe natural, yawe fresh. Kijiko kimoja cha chakula asubuhi, kimoja cha chakula jioni, yanasaidia sana kuondoa vidonda vya tumbo. Dawa nyingine ya mwisho nitawaambia watu inaitwa Erkisus.
Okay.
Erkisus ni mizizi ambayo na hapo ndo mnachanganya.
ndio alkasusi.
Alkasus.
Ukienda pale Kariakoo ambaye naomba Erkisus anakupatia ni mizizi fulani meupe, tena ina ladha ya utamu. Ukisaga vizuri unga wake unakunywa kwenye uji au unakunywa kwenye maji ya moto kwa muda wa miezi 3, inasaidia kabisa kuondoa vidonda vya tumbo. Hizi dawa ni chache, umesema muda umeisha, lakini ukweli halisi ni kwamba epuka maziwa.
Umeisha tena, ndo umeisha kabisa. Sawa sawa.
Usinywe maziwa.
Ndio ulikuwa haupo, ulitoka shoga yangu.
Na Watson yani.
Maziwa mtindi au maziwa fresh?
Maziwa kama chokaa, yani
Maziwa ni kama chokaa,
Unaletea relief
yanazuia tu kwa muda,
yanazuia kwa muda mfupi.
ya muda mfupi
Yaani
donda linarudi pale
tu.
sasa yote maziwa fresh, maziwa mtindi.
pale. Yote yote.
Yote hayafai, lakini maziwa fresh ni mabaya zaidi.
Na maharage je? Maana mimi ninapopenda maharage.
Kwani una vidonda vya tumbo? Wewe una vidonda vya tumbo?
Kama hauna vidonda vya tumbo, maharage kula vizuri sana.
Mi kachumbari minini yaka.
Kula kama hauna, kula kwa kiasi chake.
Basi kuna dalili mwenzangu umetaja.
Yeah.
Na isika navyo.
Basi inabidi ukapime. Kapime, ukienda kupima hospitali wataangalia kama hao bakteria kwanza unao au hauna.
Hivi na
Una
Sawa.
wanapimaje?
vidonda,
Maana kuna dokta meshi.
Sasa wewe hata shoga, muda umeisha.
Wanapima damu.
Wanapima damu.
Muulize Chemba.
Wanapima damu.
Kumbe ni damu.
Yes.
Maana kuna dokta nikajua labda unapimwa kidude kinaingizwa tumboni.
Kuna endoscopy, kuna kamera inaingizwa huku ndani kuangalia majeraha, ila kuna damu wanaangalia kama bakteria ulionao au huna.
Kichungulie. Nikajua hivyo.
Lakini all in all,
Maana mimi ushauri kunipima hivyo damu, afu akaniambia wewe una vidonda vya tumbo. Wakaambia mwenzangu usile maharage. Hasa mimi ninapenda maharage. Oh, si.
Jamani, shukran sana Dr.
Jamani, mimi nawashukuru.
Mwaka. Haya.